Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mchezo wa Young Africans dhidi ya Geita Gold, mechi ambayo imekuwa na taswira tofauti. Matokeo ambayo Young Africans wameyapata sio matokeo ambayo wengi walitarajia. Walijua kwamba wananchi wanaweza wakaishindilia goli nyingi Geita Gold, lakini approach ya Miguel Gamondi ni kuwachanganya wale ambao wako nyuma kufuatilia mechi yao kuelekea hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, mahasimu Mamelodi Sundowns. Mamelodi wako nyuma kufuatilia mchezo wa Young Africans ambao wataicheza hivi karibuni mpaka pale watakapokwenda kukutana nao. Sasa Gamondi ameamua kuicheza mechi ya Geita na pia amecheza mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Gamondi anajua wazi Mamelodi wanatazama mechi yao ya leo, hivyo ameamua kubadilisha kila kitu kuanzia setup ya timu mpaka mabadiliko ya kikosi. Picha linaanza, Dickson Job anatumika kama namba 6 huku akiwa na uhuru wa kushuka chini kwa Gift na Nondo kama spare man na kutengeneza back 3 ya uongo. Badiliko jingine ni Maxi Mpia Nzengeli kutumika kama namba 8 mbele ya Dickson Job huku Augustine Okrah akiwa kama free role. Gamondi ameficha mbinu zake na hataki kabisa Mamelodi Sundowns waweze kuwajua Young Africans, lakini hakuishia hapo. Tazama mabadiliko baada ya kuja kumtoa Dickson Job, alimuingiza Mudathir Yahya Abbas ambaye kwa uhalisia kwa sasa anacheza namba 10 ya kuibia. Kwenye michezo iliyopita tumeona akitumika kwenye nafasi hiyo, lakini sasa tazama leo ameingizwa kucheza namba 6. Hii ni kwa sababu tu Miguel Gamondi anataka kubadilisha kikosi chake na aina ya uchezaji, lakini kikubwa ni kupata matokeo. Ndio maana leo hii Young Africans wachezaji wao walikuwa wanacheza kwa uhuru, wanacheza kwa kurelax, hakutaka kutumia nguvu zaidi. Baada ya kupata goli kwenye kipindi cha kwanza kupitia Stephen Aziz ambaye amefikisha magoli 13 kwenye ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akiwa top scorer hadi hivi sasa, basi akaamua kubadilisha na mfumo kabisa. Alivyokuja akamuingiza Pacome Zouzoua. Majukumu aliyokabidhiwa Pacome Zouzoua ni kwamba hakuna kwenda kucheza football ambayo tutakwenda kuwapa faida wapinzani wanaotufuatilia. Anamuingiza Skudu Malatus Makurubera, anamtoa Augustine Okrah ili kusudi tu kuendelea kuwachanganya Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns kama walikuwa busy ya kufuatilia, kama ambavyo Roland kama kocha wao alivyoweza kusema ya kwamba tuko nyuma kufuatilia mwanzo mwisho mechi za Young Africans ili tuweze kuwafahamu. Basi mchezo unaofuata Young Africans ni dhidi ya Azam Football Club. Je, Miguel Gamondi hiki ambacho amekianzisha ataendelea nacho? Ataendelea kuwaficha Mamelodi Sundowns ama atakwenda kubadilika na kufunguka kwenye mchezo wa Azam ambao atahitaji alama tatu zingine muhimu ili aweze kujiwekea uhakika wa kuweza kusonga kuchukua kwenda kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara? Lakini kama atakuja tena na approach nyingine ya kuwashangaza Mamelodi Sundowns, still bado picha zipo, video zipo, Azam TV wanarusha. Kwa hiyo wakiamua kutafuta mechi za Young Africans za michezo iliyopita, hata ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad wanazipata, dhidi ya Ahli mechi ambayo walisare Benjamin Mkapa 1-1 watazipata. Mechi ambazo wanazihitaji Mamelodi Sundowns ni mechi za nyumbani kwa Benjamin Mkapa, ili wajue wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa wanacheza vipi. Ndicho anachojaribu kukificha Miguel Gamondi. Lakini yote kwa yote, Geita Gold walipotea kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walitaka ku counter press, lakini hawakufanikiwa kwa sababu wananchi walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu kuhakikisha kwamba kila ambacho wanakitafuta kwenye mchezo wao ni alama tatu muhimu, alama ambazo zinaweza kuwafanya waendelee kuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda kutwaa taji la ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, na wakafanikiwa kuzipata kwa bao 1-0, bao la kipindi cha kwanza. Wanafikisha alama 52 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika mechi 19 zilizosalia. Je, unadhani Young Africans hii kwa staili wanavyocheza kuna mtu atakwenda kuharibu ndoto na matumaini yao ya kwenda kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara? Iwapo wakishinda kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC, bado gepo litaendelea kusalia pale pale. Simba anayo kazi ya kushinda viporo na mechi zake ili ahakikisha kwamba hazidi kumpa nafasi Yanga ya kuendelea kutanua mbawa ya gepo.